Mwenendo wake ulikuwa ni kuna wajibu wangu mimi, kuna wajibu wako. Kuishi maisha matakatifu ni sehemu ya wajibu wako, tena ni lazima, hayana mjadala. Na Mungu alivyo ajabu, huwa anathamini sana nafasi hiyo ya kwamba anapokuita ukijitambua na kulinda na kujiweka katika usafi, Mungu anaheshimu. Hapa agano lako na Mungu litakuwa limekamilika. Ndio maana ukimwita Mungu, Mungu ataitika. Ukilia, kilio chako kitasikiwa na Mungu. Ukiomba, maombolezo yako yatasikiwa na Mungu, kwa sababu wewe ni mtumishi wa kujilinda. Hata kama anapita mahali pa kumchafua, lakini yeye alijilinda, alimjua Mungu wake, yule aliyomwokoa hawezi kumwaibisha. Amesimama na Mungu aliye mtakatifu, hakuweza kumhuzunisha, maana alijua ya kwamba ameniita ili niyatimize mapenzi yake. Alikuwa yuko tayari kuumizwa, lakini asimtende Bwana wake. Kuguswa utaguswa, ushindi ni lazima. Hebu mwambie jirani yako, kuguswa utaguswa, lakini ushindi ni lazima. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndiyo Mungu nayemwabudu. Ana mpango sahihi na maisha yako. Yeye hatafurahia kwamba hatakata tamaa juu ya maisha yako, hatakata tamaa juu ya uzao wako, hatakata tamaa juu ya. Na ndio maana sasa unapotembea katika imani lazima tujue ukweli wa hicho ulichokiamini, kwa sababu kama unatembea katika imani halafu hicho ulichokiamini hukijui, unabaki katika hofu, mashaka na wasiwasi, bado unahitajika kufahamu leo. Alikuwa mtu ambaye anawekwa katika heshima ya namna fulani, lakini sasa nafasi ya heshima, kuwekwa kwenye nafasi ya heshima haipo. Na tukimwangalia miguu yake, alikuwa anatembea kwa ujasiri mkubwa, kana kwamba ana kila kitu, japo alikuwa mhitaji. Na pia kulikuwa na message, kulikuwa na ujumbe ulikuwa unatoka kwake. Anasema, jamani mwe, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Je, ni michango ya makanisani kwa ajili ya kumjengea Mungu ndipo tutatengwa na upendo wake? Je, ni maisha ya kukataliwa? Ni mtu unayetangatanga kana kwamba huna kwenu? Hicho ndicho kitatutenga? Maana neno linasema itampasa kwa kuonyeshwa atakavyoteswa kwa kulichukua jina la Bwana.